Baba yake alimwambia, "Sikukulea uwe kivuli." Maneno hayo yalimshangaza Aisha. Alisema alitaka kumlinda, si kumfunga. Alikiri pia aliogopa kumpoteza. Machozi yalitiririka kwa wote wawili. Hapa ndipo ukomavu hujitokeza. Wazazi pia ni wanadamu wenye hofu, na watoto nao huumia wanaponyimwa sauti. Mazungumzo ya kweli huponya mengi, na hii ni hatua ya uponyaji. Walifikia makubaliano magumu lakini ya haki. Aisha angepata nafasi ya kujijenga mwenyewe, lakini pia angejifunza kuhusu biashara kwa taratibu. Haikuwa ushindi kamili wala kushindwa, ilikuwa mwanzo mpya. Aisha alitoka chumbani humo akiwa mwepesi. Mzigo mkubwa ulikuwa umeondoka moyoni. Kwa mara ya kwanza alihisi amesikika. Hakujua kesho itakuwaje, lakini alikuwa tayari kuikabili. Alimtazama mama yake na kumkumbatia kwa nguvu. Upendo huo ulimpa nguvu mpya. Alijua safari bado ni ndefu, lakini sasa alikuwa anatembea kwa hiari yake, na hilo lilitosha kwa wakati huo. Maisha hayatoi majibu kamili, hutupa nafasi ya kujifunza na kurekebisha. Amani huja pale panapokuwa na maelewano. Aisha anaanza kuishi kwa ukweli wake, lakini dunia bado ina mitihani yake. Jioni ilipofika, Aisha alikaa peke yake akitazama anga. Alifikiria safari yake yote, tangu shule hadi sasa. Aliona jinsi alivyokuwa kimya kimya. Hakukuwa tena na hofu ile ya mwanzo. Kulikuwa na uthubutu mpya. Lakini maisha hayapendi utulivu wa muda mrefu. Changamoto mpya ilikuwa tayari inakuja. Safari ya kujijenga ingejaribiwa zaidi. Siku chache baada ya makubaliano yale, Aisha alianza maisha mapya. Hakukuwa na kelele wala sherehe. Alianza kwa hatua ndogo lakini zenye maana kubwa. Aliandikisha kozi aliyopenda kwa siri muda mrefu. Ilikuwa ndoto aliyokuwa akiogopa kuitamka. Aliamua kuishi mbali kidogo na makazi ya kifahari. Alitaka ajue dunia bila kinga ya jina la baba. Alipanga bajeti yake mwenyewe. Alijifunza thamani ya kila shilingi. Maisha yakaanza kumfunza kwa vitendo. Watu waliomfahamu walianza kushangaa mabadiliko yake. Wengine walimuona kama muasi wa familia. Wengine walimuona kama jasiri. Aisha hakujali tena maneno ya watu. Alijifunza kuchagua sauti ya moyo wake. Hatua ya kwanza ya uhuru huja na lawama nyingi. Jamii huogopa watu wanaochagua tofauti. Lakini ujasiri wa kuanza upya ni baraka kubwa. Aisha anaanza safari ya kujijenga halisi, safari isiyo na pazia wala kisingizio. Miezi ilianza kupita kwa kasi. Aisha alipitia changamoto za kifedha. Kulikuwa na siku alilala njaa. Kulikuwa na siku alitaka kukata tamaa. Lakini hakuwahi kujilaumu kwa uchaguzi wake. Alifanya kazi ndogo ndogo kujikimu. Hakuchagua kwa jina, bali kwa uhalisia. Alikutana na watu wa tabaka tofauti. Hapo ndipo alipoona mateso ya wengi. Moyo wake ukaanza kubeba mzigo mpya. Alianza kusaidia pale alipoweza. Hakutoa pesa nyingi, bali muda na moyo. Watu wakaanza kumpenda kwa alivyo, sio kwa alikotoka. Aisha akahisi amani ya ajabu. Maisha ya kweli hayahitaji fahari, yanahitaji moyo wa kuona na kusikia. Utu huonekana kwenye matendo madogo. Aisha anaanza kuwa nuru kwa wengine. Huu ndio utajiri usioonekana. Siku moja alipokea simu kutoka nyumbani. Mama yake alikuwa mgonjwa. Habari hiyo ilimrudisha nyuma kwa hofu. Aliwaza kama uamuzi wake ulimuumiza mama. Moyo wake ukajaa hatia. Alirudi nyumbani haraka bila kusita. Hakukuwa na lawama wala maswali. Baba yake alimkaribisha kimya kimya. Macho yao yalikutana kwa muda mrefu.
Kulikuwa na hisia nzito hewani. Mama yake alipomuona, alitabasamu kwa udhaifu. Alimshika mkono kwa nguvu. Akamwambia, "Usijilaumu." Maneno yale yalivunja moyo wa Aisha. Machozi yakamtiririka kimya. Familia ni jeraha na tiba kwa wakati mmoja. Upendo wa kweli hauweki masharti. Wazazi huumia kimya kimya kwa hofu ya watoto wao. Aisha anajifunza thamani ya uwepo. Sio kila kitu hupimwa kwa mafanikio. Mama yake alipona taratibu. Nyumba ikarudi katika hali ya kawaida. Lakini kitu kilikuwa kimebadilika. Mawasiliano yalikuwa ya wazi zaidi. Kulikuwa na heshima mpya kati yao. Baba yake alianza kumshirikisha kwa busara. Hakumlazimisha, hakumkandamiza. Alimsikiza zaidi kuliko kuamuru. Aisha alijifunza mambo mapya bila kupoteza uhuru wake. Aliunganisha ndoto zake na maarifa aliyopata. Alichagua njia ya kusaidia jamii. Alitaka elimu na fursa zifike kwa waliopuuzwa. Hapo ndipo alipoona kusudio lake. Maisha yakaanza kupata maana. Kusudio la mtu hujitokeza baada ya maumivu. Hakuna anayejua njia yake mapema, lakini anayesikiza moyo wake hufika. Aisha amepata mwelekeo wa kweli, sio kwa shinikizo, bali kwa uelewano. Mradi mdogo wa Aisha ulianza polepole. Hakukuwa na vyombo vya habari. Hakukuwa na majina makubwa. Kulikuwa na matokeo halisi na watu walioguswa moja kwa moja. Habari zilianza kusambaa kimya kimya. Watu wakaanza kumuuliza maswali. Baadhi walishangaa kujua ni binti wa nani, lakini wengi walimjua kwa kazi yake. Hilo lilimfurahisha zaidi. Siku moja alipokea mwaliko mkubwa, lakini safari hii kwa jina lake mwenyewe. Hakukuwa na kivuli cha baba, hakukuwa na shinikizo, ilikuwa matunda ya juhudi zake. Heshima ya kweli huchelewa, lakini hudumu. Haiji kwa kelele, bali kwa uthabiti. Aisha amevuna alichopanda. Safari yake inaanza kung'ara, lakini bado ni mwanzo. Aliamka siku hiyo kwa shukrani. Alikumbuka alipotoka. Alikumbuka alipoanguka. Na alikumbuka alipoamua kusimama. Safari ilikuwa na maana sasa. Alisimama mbele ya kioo na kujitazama. Hakumuona tena msichana aliyedharauliwa. Alimuona mwanamke aliyekomaa, aliyejua thamani yake na aliyejifunza kusamehe. Aliitazama dunia bila hofu ile ya zamani. Alijua bado kuna majaribu, lakini sasa alikuwa na mizizi na imani ndani yake. Hilo lilitosha kuendelea. Kila safari ya kweli hubadilisha muhusika. Maumivu geuka hekima, hofu geuka ujasiri. Aisha sasa si mwanafunzi wa maisha tena, ni mshiriki kamili wa safari yake. Jioni iliposhuka, alitabasamu peke yake. Hakuhitaji kuthibitisha chochote kwa mtu. Aliishi ukweli wake, na huo ulikuwa ushindi mkubwa. Kimya lakini wenye nguvu. Miaka michache ilipita kama upepo mwanana. Mradi mdogo wa Aisha ulikuwa umegeuka taasisi inayoheshimika. Watoto waliokuwa hawana matumaini sasa walikuwa darasani. Wazazi walimtaja kwa heshima kubwa. Jina lake likaanza kusikika mbali zaidi ya mtaa wake. Hakujitangaza sana, lakini matokeo yalizungumza. Vyombo vya habari vilianza kumtafuta. Watu walitaka kujua siri ya mafanikio yake. Lakini Aisha alijua hakuna siri. Kulikuwa na kazi, machozi na subira. Baba yake alimwangalia kwa fahari iliyofichika. Hakuwahi kusema sana, lakini macho yake yalizungumza. Aliona binti yake amekuwa zaidi alivyowaza. Sio tajiri tu, bali mwenye kusudi. Hilo lilimpa amani moyoni. Mafanikio ya kweli hayapigi kelele. Huja taratibu hadi watu washangae yalipoanzia. Anayevumilia dharau huwa na ngozi ngumu,
Na siku mwanga ukimwangazia, hauzimiki kirahisi. Aisha sasa anavuna matunda ya moyo wake. Siku moja alipokea barua ya mwaliko. Ilikuwa kutoka taasisi kubwa ya kitaifa. Walitaka kumtunuku kwa mchango wake kwa jamii. Aisha alikaa kimya kwa muda mrefu. Hakuwahi kufanya haya kwa ajili ya tawizo. Katika hafla hile, watu waliinuka kumpigia makofi. Baadhi walikuwa hawajui historia yake, lakini waliona mchango wake. Hotuba yake ilikuwa fupi, lakini nzito. Alisema, kila mtoto ana haki ya kuaminiwa. Maneno yale yaligusa wengi. Wengine walijikuta wakifuta machozi, kwa sababu yalikuwa ya kweli.
Watu wengi huzaliwa na vipaji, lakini wachache huzaliwa na huruma. Ukichanganya huruma na uthubutu, unapata mtu anayebadilisha dunia. Aisha amekuwa mmoja wao. Baada ya hafla, alikaa peke yake usiku huo. Alikumbuka safari yake yote, kuanzia kudharauliwa darasani mpaka kusimama mbele ya mamia ya watu. Maisha yana mizunguko ya ajabu. Ndipo wazo likamjia ghafla. Kulikuwa na sehemu moja hakuwahi kurudi, sehemu iliyomjenga kupitia maumivu, shule yake ya zamani. Moyo wake ukadunda haraka. Hakutaka kwenda kama mgeni mashuhuri, alitaka kwenda kama ushuhuda wa matumaini. Aliandaa mipango kimya kimya. Hakuna aliyefahamu alichopanga, hata familia yake. Watu wengi hukimbia sehemu zilizowaumiza, lakini waliokomaa hurudi, sio kwa kisasi, bali kwa uponyaji. Kurudi ni ishara ya nguvu, na Aisha alikuwa tayari. Asubuhi moja alisimama mbele ya geti la shule ile. Kila kitu kilionekana kidogo kuliko alivyokumbuka, lakini hisia zilikuwa kubwa zaidi. Harufu ya vumbi la uwanja ilimrudisha nyuma miaka mingi. Alivuta pumzi ndefu. Mlinzi hakumtambua mara moja. Alimuuliza kwa heshima, "Unamtafuta nani?" Aisha alitabasamu polepole. Akasema, "Natafuta kumbukumbu zangu." Maneno yale yalikuwa na uzito. Habari zilimfikia mkuu wa shule. Walimu wakaanza kukusanyika. Baadhi walimkumbuka mara moja. Macho yao yakajaa mshangao. Hawakutarajia kumuona tena, achilia mbali hivi. Muda hubadilisha sura za watu, lakini pia hubadilisha hadhi. Waliowahi kukuona mdogo, siku moja huinua macho, na hapo ndipo historia hujirekebisha. Kimya kimya, bila kelele. Alitembea kwenye korido zile zile. Moyo wake ulikuwa mtulivu ajabu. Hakukuwa na hasira tena, kulikuwa na shukrani tu, kwa sababu pale ndipo alipojifunza kusimama. Mkuu wa shule alimkaribisha ofisini. Sauti yake ilikuwa ya unyenyekevu kuliko zamani. Alimshukuru kwa kuja na akaomba radhi kwa yaliyopita. Aisha alitabasamu tu. Alisema, "Nishasamehe." Walimu wengine waliinama kwa aibu. Hawakuwa wakitarajia ukomavu ule. Dakika ile heshima ilijijenga upya kwa namna ya kimya. Kusamehe si kusahau, ni kuachilia mzigo usiokusaidia. Aliyesamehe huwa huru mara mbili. Aisha hakurudi kama mwathirika, alirudi kama mshindi. Aliomba kuzungumza na wanafunzi wote. Ukumbi ukajaa ndani ya dakika chache. Watoto walimwangalia kwa hamu. Hakujua kuwa aliwahi kuwa kama wao. Aisha akaanza kusimulia. Aliwaambia kuhusu kuamini ndoto, kuhusu kuvumilia maneno ya watu, na kuhusu kujithamini hata ukionekana huna kitu. Ukumbi ulikuwa kimya kabisa. Kila neno lilikuwa linaingia mioyoni. Kisha akatangaza msaada mkubwa wa masomo kwa wanafunzi wasiojiweza. Ukumbi ulilipuka kwa makofi. Walimu wakatazamana kwa mshangao. Hakuna aliyekuwa ameona hili likija. Baraka kubwa ni ile inayorudi mahali ulipoumizwa. Hapo ndipo inakuwa tiba. Moyo uliowahi kuvunjika unaweza kuwa daraja, na Aisha amejenga daraja hilo kwa kizazi kipya. Alipotoka shuleni pale, jua lilikuwa linazama. Mwanga wake wa dhahabu ulimfunika. Aligeuka kuangalia geti mara ya mwisho.
Hakukuwa tena kivuli cha msichana aliyedharauliwa. Kulikuwa na mwanamke aliyeshinda. Na hapo historia ilijifunga duara. Aisha hakubadilisha maisha yake tu, alibadilisha simulizi ya sehemu ile. Lakini ndani yake alijua safari yake bado ilikuwa inaanza. Baada ya kutoka shuleni siku ile, Aisha hakurudi moja kwa moja nyumbani. Alisimama kwenye kilima kidogo kilichoangalia jiji. Taa zilianza kuwaka taratibu huku giza likishuka. Aliitazama dunia kwa macho mapya. Safari yake ilionekana kama ndoto ndefu. Alikumbuka msichana aliyewahi kudharauliwa darasani, aliyesimama kimya wakati wengine wakicheka, aliyejifunza kuvumilia kabla ya kujitetea. Leo msichana huyo hakuwepo tena. Kulibaki mwanamke aliyekomaa. Simu yake iliita ghafla. Ilikuwa ni baba yake. Sauti yake ilikuwa ya utulivu wa fahari. Alimwambia, "Mama yako anakuangalia kwenye habari." Aisha akatabasamu bila kujitambua. Kuna ushindi ambao haupimwi kwa pesa. Unapimwa kwa macho ya wazazi yanayong'aa kwa fahari. Mtoto anapofanikiwa kwa utu, familia yote hushinda. Huo ndio utajiri usioharibika. Na Aisha sasa alikuwa umeufikia. Alipofika nyumbani, mama yake alimkumbatia kwa muda mrefu. Hakukuwa na maneno mengi, lakini ukimya ule ulijaa upendo. Baba yake alisimama pembeni akitabasamu. Ilikuwa familia iliyopona. Usiku huo walikula pamoja kama zamani. Walicheka, wakakumbuka yaliyopita. Hakukuwa na shinikizo tena. Hakukuwa na matarajio yaliyolazimishwa. Kulikuwa na kuelewana. Baba yake alimwangalia kisha akasema, "Umenifundisha kuwaachia watoto wachague njia yao." Maneno yale yalimgusa moyoni. Kwa mara ya kwanza, alihisi kuonekana kweli, sio kama binti wa tajiri, bali kama yeye mwenyewe. Wazazi wakijifunza kutoka kwa watoto wao, hapo familia hukua. Heshima ya kweli si kuogopwa, ni kusikilizana, na hapo ndipo upendo hukaa kwa amani. Siku zilizofuata, taasisi ya Aisha ilizidi kupanuka. Watoto wengi walipata ufadhili, walimu walipata mafunzo, ndoto zikaanza kuota bangwa na matumaini yakazaliwa upya. Lakini Aisha hakuruhusu mafanikio yambadilishe. Aliendelea kuishi kwa unyenyekevu. Aliwasalimia watu kwa tabasamu lile lile. Alisikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Hilo ndilo lililowavuta wengi kwake. Siku moja, mwanafunzi mdogo alimwambia, "Nataka kuwa kama wewe." Aisha alipiga magoti mbele yake. Akamjibu, "Usiwe kama mimi, kuwa bora kuliko mimi." Maneno yale yalibeba kizazi. Mafanikio ya kweli ni yale yanayozaa mafanikio mengine. Unapoinua mtu mmoja, unabadilisha dunia. Urithi bora si majengo, ni watu wanaoamini wanaweza. Na huo ndio urithi wa Aisha. Miaka ilipita taratibu kama kurasa za kitabu. Jina lake likawa alama ya matumaini. Hakutambulika kwa mali ya familia, alitambulika kwa moyo wake na kwa maisha aliyogusa. Mara nyingine alienda kimya kimya shuleni tena. Alikaa nyuma ya ukumbi akiwaangalia wanafunzi. Hakuhitaji kujulikana, alifurahia kuona ndoto zikiota. Hilo lilitosha. Aligundua kitu muhimu sana. Maumivu yake ya zamani hayakuwa laana, yalikuwa maandalizi. Yalimjenga kuwa daraja kwa wengine. Na hapo akapata amani ya kina. Maisha hayana makosa yasiyo na maana. Kila jeraha lina mbegu ya hekima. Ukiamua kujifunza badala ya kulalamika, maumivu hugeuka kusudi na mtu huzaliwa upya ndani yake. Jioni moja, alitembea peke yake ufukweni. Mawimbi yaligonga kwa upole. Upepo ulimchezea nywele. Alifumba pumzi ndefu. Alikuwa huru. Hakuhitaji tena kuthibitisha thamani yake. Hakuhitaji kukimbizana na ukubwa. Alijua yeye ni nani, na hilo lilimtosha kabisa. Utulivu ukatawala moyo wake. Aliinua macho yake angani. Nyota zilianza kuwaka moja baada ya nyingine. Akatabasamu polepole. Safari ilikuwa ngumu, lakini nzuri, na hakubadilisha chochote.
Furaha si kufika kileleni tu, ni kujua safari yako ilikuwa ya kweli, ni kulala bila majuto na kuamka bila hofu. Hapo ndipo mafanikio ya maisha yalipo. Siku moja aliandika barua kwa nafsi yake ya zamani, msichana aliyelia gizani, aliyewahi kuhisi hayatoshi. Akaandika, "Ulivumilia, asante." Machozi yakamdondoka kimya. Aliihifadhi barua ile kama ukumbusho. Ilimkumbusha umbali uliotoka na nguvu aliyodunda ndani yake. Haikuwa hadithi ya pesa, ilikuwa hadithi ya moyo. Watu walipomuuliza siri ya maisha yake, alijibu kwa sentensi moja: "Usiruhusu dunia ikuambie wewe ni nani." Maneno yale yakasambaa mbali kama mwanga usiozimika. Dunia hupenda kukuwekea mipaka, lakini roho ya mwanadamu haina mipaka. Ukijiamini, milango hufunguka, na ukisimama tena baada ya kuanguka, unakuwa ushuhuda wa uwezekano. Na hapo simulizi ya Aisha ikawa zaidi ya hadithi, ikawa funzo kwa waliokata tamaa, mwanga kwa waliopotea, na ukumbusho kuwa mwanzo hauamui mwisho. Maisha yanaweza kubadilika. Binti wa bilionea aliyewahi kujifanya maskini hawakushangaza walimu tu, aliibadilisha mioyo ya wengi na akathibitisha kuwa utu huzidi utajiri. Hapo tumekamilisha simulizi yetu ya Aisha. Kama umependa, tuandikie maoni yako hapo chini. Asante kwa kufuatilia hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.